Damn, Gothic.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issue sasa kupitia mtaani. Kama kuna legal issue nataka tu discuss, cheza na comment section. Leo tunajadili haki za mtu ameshtakiwa mahakamani.
We're too great to be landed.
Mtu ameshtakiwa mahakamani ako na haki kadhaa ambazo ziko Article 50 ya katiba. Hapo tutajadili kadhaa. Haki ya kwanza ni mshtakiwa kuchukuliwa kama hana hatia hadi thibitisho ako nayo. Ni kazi ya prosecutor kuthibitisha mshtakiwa ako na hatia kutoa ushahidi mahakamani. Pili ni haki kadhaa ambazo zinahusiana na haja ya mshtakiwa kuweza kuandaa kesi yake. Kwa mfano, mshtakiwa anafaa kuelezwa hatia ameshtakiwa nayo ikiwa na maelezo tosha ili aweze kujibu hayo mashtaka. Anafaa kuelezwa kuhusu ile shtaka kwa lugha ambayo anaelewa. Pia anafaa kupewa muda wa kutosha pamoja na vifaa vya kuandaa kesi yake. Haki ya tatu ni kesi yake kusikizwa hadharani. Hata hivyo, wanahabari na umma wanaweza katazwa kufuatilia kesi. Mfano ni wakati mahakama inataka kulinda mashahidi, kudumisha amani au usalama wa taifa. Ya nne ni kesi yake kusikizwa haraka iwezekanavyo. Ingine ni haki ya kuwepo mahakamani kesi yake ikiendelea, unless tabia yake inaifanya ikuwe ngumu kesi kuendelea akiwepo. Haki ya sita ni mshtakiwa kuwa na wakili wake. Pia kuna haki ya kupewa wakili na serikali kwa gharama ya serikali ikiwa dhuluma kubwa itafanyika asipopewa wakili. Kwa kesi inahusu mtoto, mahakama inafaa kuamuru apewe wakili. Haki ya saba ni haki ya kukaa kimya. Hii inamaanisha kuwa mshtakiwa anaweza amua kutotoa ushahidi wowote wakati kesi yake inaendelea. Ingine ni haki ya kukataa kutoa ushahidi ambao utamtia hatiani. Tisa ni haki kadhaa ambazo zinahusiana na kutoa na kupinga ushahidi. Mshtakiwa ako na haki ya kujulishwa mbeleni ushahidi upande wa mashtaka unakusudia kutegemea ili aweze kuandaa kesi yake. Pia kuna haki ya kupinga ushahidi ambao umetolewa dhidi yake. Hii inamaanisha kuwa ako na uhuru wa kuuliza maswali mashahidi wa upande wa mashtaka. Hatimaye ako na haki ya kuwasilisha ushahidi wa kujitetea. Haki ya 10 ni kupewa mkalimani bila malipo yoyote ikiwa haelewi lugha inatumika mahakamani. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I will see you the next one.